Tufungue Biblia zetu katika Waibrania 10. Waibrania 10. Nataka nisome mistari. Alafu sasa unajua revival meeting inaitwa revival kwa sababu ni ya kukufufua.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa umelala ama ulikuwa umeacha maombi ama kitu kama hiyo. Kwa hivyo Hebrews chapter number 10
Waibrania sura ya 10
and verses 35 and 36.
na aya ile ya 35 hadi 36.
And then I will introduce my topic after that.
Alafu nitaweza kutanguliza kile ambacho nitaenda kuzungumzia.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Therefore do not cast away your confidence, which has great reward. For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise."
basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
The book of Jeremiah, I mean, Proverbs chapter 30, Proverbs
Mithali 30.
30
Mithali ya 30
and verses 29 and 30.
aya ya 29 na 30.
The Bible says,
Biblia inasema
"There are three things which are majestic in pace, yes, four which are stately in walk." Verses 30. A lion which is mighty among beasts and does not turn away from any.
kuna watatu wenye mwendo wa kupendeza, naam wanne walio na mwendo mzuri. Simba aliye hodari kupita wanyama wote, wala hajiepushi na aliye yote.
Aliye yeyote. Amen.
Amen.
First Samuel chapter 17
Samueli wa kwanza sura ile ya 17
and verses 45 to 51.
na aya ile ya 45 hadi 51.
The Bible says,
Biblia inasema,
then this day,
Samueli wa kwanza sura ya 17.
verse 45, the Bible says, "Then David said to the Philistine, you come to me with a sword, with a spear, and with a javelin. But I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defiled. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your head from you. And this day I will give the carcasses of the camp of the Philistines to the birds of the air and the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel." Verse 47. Then all this assembly shall know that the Lord does not save with sword and spear. For the battle is the Lord's, and he will give you into our hands. Verse 48. So it was when the Philistine arose and they came and drew near to meet David, that David hurried and ran toward the army to meet the Philistine. Then David put his hand on his back and took out a stone And he slung it and struck the Philistine in his forehead, so that the stone sank into the forehead. And he fell on his face to the earth. 50. So David prevailed over the Philistine with a sling and a stone, and struck the Philistine and killed him. But there was no word in the hand of David. Therefore David ran and stood over the Philistine, took his sword and drew it out of its sheath, and killed him, and cut off his head with it. And when the Philistines saw that their champion was dead, they fled.
Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia aya ile ya 45 hadi 51. Biblia inasema kwamba ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita vya Bwana, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo yake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
thank you for this time you've given us to speak to us.
asante Bwana kwa nafasi ambayo umetupatia wakati huu kunena nasi.
Lord God Almighty, we thank you for journey mercies.
Mungu wetu, tunakushukuru hata kwa ajili ya usalama safarini.
We thank you for everyone that came into this revival meeting.
Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja kwa mkutano huu wa uvuvio.
I know that, my Father, you have divine and definite purpose for each and every one of us.
Najua kwamba Bwana uko na makusudi mema kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amefika hapa.
Speak to us expressly.
Tunaomba kwamba Bwana ukanene nasi kwa njia ya ufasaha.
Thank you for the anointing of preaching your word.
Tunaomba na tunakushukuru Bwana kwa ajili ya upako wa kulinena neno lako.
Be thou exalted in this meeting.
Wacha Bwana ukainuliwe katika mkutano huu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I want to talk about confidence.
Nataka kuzungumza kuhusu ujasiri.
That is it. Oh, you have got it.
Amen.
Confidence is something that you need for anything that you have to engage in in this world.
Ujasiri. Ujasiri ni kitu ambacho unahitaji ili kufanya jambo lolote lile unataka kufanya katika dunia hii.
If you don't have confidence,
Kama hauna ujasiri,
there is nothing you can ever do here.
hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya.
Because confidence gives you the ability to continue,
Kwa sababu ujasiri unakupatia uwezo wa kuendelea
even when you don't know the results.
hata kama haujui matokeo kule mbele.
So anytime you employ confidence into your inside as you do anything,
Hivyo kila wakati unapoweka ujasiri katika kile ambacho unachotaka kufanya kila wakati.
hii inaweza kuongezwa hii kwa sababu ni ndogo, inabidi uongeze sauti mingi sana hapa. Amen. Tuongezee tafadhali, ndio unajua tunaanza sana, tunaendaenda. Sasa tukiongea na hizi namna hiyo, sauti itapotea. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So anytime you need to do anything,
Hivyo kila wakati unapotaka kufanya jambo lolote,
you must have confidence inside you.
lazima uwe na ujasiri ndani yako.
And God of creation,
Na Mungu ambaye aliumba kila kitu
He says in His word, Hebrews 10:35 and 36,
anasema katika Waebrania 10:35 na 36,
don't cast away your confidence,
usitupe mbali ujasiri wako,
because He knows without confidence,
kwa sababu anajua pasipo ujasiri
you cannot operate in faith.
hauwezi ukatembea katika imani,
Because faith has confidence inside it.
kwa sababu imani ina ujasiri ndani yake.
You know, when you don't have confidence, you have fear.
Kwa sababu kama hauna ujasiri, wewe uko na uoga.
So where confidence is, there is no fear.
Mahali ambapo kuna ujasiri hakuna uoga,
And the faith cannot operate without confidence.
na imani haiwezi kafanya kazi kama hakuna ujasiri.
So in the things godliness,
Hivyo katika mambo ya uungu ama utauwa,
faith is very crucial.
hivyo imani ni kitu cha muhimu sana.
And so confidence is very crucial as well.
Hivyo basi hata ujasiri nao pia ni muhimu sana.
So you need to intertwine faith and confidence together.
Hivyo unafaa kuweka pamoja imani na ujasiri.
So that when you have applied faith
Hivyo wakati unapoweka imani
and the confidence is already in place,
na ule ujasiri ukiwa ndani ya imani,
then you are able to stand your ground
hivyo basi utaweza kusimama katika nafasi yako,
and claim whatever miracle you needed from God.
na unaweza ukaitisha muujiza wote ama chochote unachohitaji kutoka kwa Mungu.
And when confidence is in place,
Hivyo kama ujasiri uko ndani yako,
you can never doubt anything.
hivyo hauwezi ukawa na shaka kwa kitu chochote,
And the faith operates without doubt.
na imani huwa inafanya kazi pasipo shaka.
That is why confidence is very crucial
Ndio sababu ujasiri ni muhimu hapa katika mambo ya kiungu.
in matters godliness. I want to thank God because He has said, when we have confidence in place anytime,
Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu amesema wakati tunapokuwa na ujasiri wakati wote
we are able to get whatever we want.
tunaweza tukapata chochote tunachohitaji.
That is why He says in His word,
Ndio sababu anasema kwa neno lake,
you should have no time that you should throw away your confidence.
usiwe na wakati wote ambapo utatupa ujasiri wako.
Anytime you are doing anything,
Wakati wote unapofanya jambo lolote,
confidence must be in place
hivyo lazima ujasiri uwe pale.
so that you can completely get what exactly you want.
Hivyo utaweza kupata chochote unachohitaji.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
God has got you as a child of God
Mungu amekuita wewe kama mwana wa Mungu
to face things head on.
uweze kukumbana na vitu ana kwa ana.
The Bible says God has not given us the spirit of fear,
Biblia inasema ya kwamba Mungu hajatupatia roho wa uoga,
but He has given us the spirit of boldness and sound mind.
lakini ametupatia roho wa ujasiri na kuwa na akili timamu.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So when the Spirit of God is in place,
Hivyo wakati roho wa Mungu anapokaa ndani yako,
when you become a child of God and you are endued with the Holy Ghost,
wakati unapofanyika kuwa mwana wa Mungu, na wewe utakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu,
then confidence is already in place.
hivyo ujasiri uko ndani yako tayari.
It is already dropped in your inside.
Hivyo tayari umewekwa ndani yako.
And you face things head on.
Wewe utaweza kukabiliana na vitu ana kwa ana.
You can face anything, anytime, anywhere.
Unaweza ukakabiliana na kitu chochote mahali popote.
And that's why a child of God
Ndio sababu mwana wa Mungu
is viewed to be a very brave person.
anaonekana kuwa mtu ambaye ako na umakinifu sana.
That is why you are likened with a lion.
Ndio sababu Ndio sababu unafananishwa kama simba.
That is why Jesus is called the Lion
Ndio sababu Yesu anaitwa ya kwamba ni simba
of the tribe of Judah.
wa kabila la Yuda.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Lion.
Simba.
And we have read here about lion in the book of Proverbs.
Na tumesoma kuhusu simba
Lion is the king of the beasts,
ya kwamba simba yeye ndiye mfalme wa wanyama wa mwitu,
and he does not turn away.
na yeye huwa harudi nyuma.
Ha.
Haleluya.
That is a child of God.
Huyo ndiye mwana wa Mungu.
A child of God will stay put where he or she is,
Mwana wa Mungu yeye atakaa pale mahali ambapo alipo,
irrespective of whatever challenges that may come up.
hata kama kutatokea changamoto ya aina yote ile,
Whatever challenge that may come up,
hata changamoto ya aina yote itakapokuja,
the child of God will stay put,
mwana wa Mungu yeye atasimama pale,
because faith is in place,
kwa sababu imani iko ndani yake,
waiting until results are seen.
wakati akingojea mpaka matokeo yaonekane.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a faith or the confidence that was in David.
Huu ndio ujasiri ambao ulikuwa ndani ya Daudi
When he went to the battleground
wakati alipoenda katika uwanja wa vita
and he met grown-ups,
na akakutana na watu wazima,
they had coiled and feared the giant Philistine.
wote walijikunja na wakaogopa wale Wafilisti na hata yule Mfilisti ambaye alikuwa ni jitu.
They were wondering, who among the children of Israel,
Walikuwa wanashangaa, kati ya wana wa Israeli ni nani?
who is going to face this giant Philistine?
Ni nani ambaye ataenda kukabiliana na hili jitu la Wafilisti?
You know the morphology of Goliath, the way he was built up.
Unajua vile huyu Goliathi alivyoumbwa na Mungu.
He was tall, gigantic, and he had 6 fingers.
Alikuwa mtu mrefu sana na alikuwa pia mnene sana na alikuwa na vidole 6.
Instead of 5, there were 6.
Yeye badala ya vitano alikuwa na 6 hata mguuni.
Hata kwa mguu. Bwana asifiwe.
Amina.
So that was not a normal person.
Kwa hivyo Goliathi hakuwa mtu wa kawaida.
He was a giant.
Yeye alikuwa ni jitu
And he had put on the battlefield clothes.
na alikuwa amejivalia zile nguo za vita.
Amen.
Amina.
But David was a small boy.
Lakini Daudi alikuwa kijana mdogo.
Just a small boy who was shepherding the sheep of his father.
Alikuwa kijana mdogo tu ambaye alikuwa anachunga kondoo za baba yake.
And then he comes and finds these guys, they are cowering over this giant Philistine.
Alikuta wana wa Israeli wanaogopa yule jitu wa Wafilisti.
When this guy was saying, give me a man
Au huyu Mfilisti alikuwa anasema nipatieni mtu ambaye anaweza kukabiliana nami.
who can challenge me. Every one of the children of Israel will go hiding.
Kila mmoja kati ya wana wa Israeli alikimbia akajificha.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank God for the lion of the king, the king of the lion of the tribe of Judah.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya simba wa kabila la Yuda.
When he comes into your life,
Wakati anapokuja katika maisha yako, wewe pia unabadilika kuwa simba mwingine.
you become another lion. That is why you should not fear anything.
Hiyo ndio sababu haufai kuogopa chochote.
That is why any witch, anybody cannot handle you.
Ndio sababu kila mchawi ama mtu yoyote hawawezi kukabiliana na wewe.
You will look at him right on the face
Utawaangalia katika nyuso zao
and you say, are you daring me?
na uwaambie, je, mko tayari kukabiliana na mimi?
Do you know I am born again?
Je, mnajua kwamba nimezaliwa mara ya pili?
Do you know I am Jesus Christ?
Je, mnajua kwamba niko na Kristo ndani yangu?
Can you handle me?
Je, mnaweza kukabiliana na mimi?
That is cause for confidence.
Hiyo inahitaji ujasiri ndani.
That calls for boldness.
Hiyo inahitaji ujasiri mno.
And we've come to say,
Na tumekuja kusema
Weruga does not need all the people.
hii Werugha haihitaji watu wote.
It needs only this number.
Inahitaji watu hawa tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You only need this number here.
Nahitaji namba hii ambayo iko hapa.
Amen.
Amina.
Because out of 12 disciples,
Kwa sababu kati ya wale tenashara 12
we have a world with 6 billion people.
Tuko na dunia ambayo iko na watu bilioni 6.
And everywhere Christians are there.
Na mahali popote Wakristo walipo pale,
By reason of the 12 disciples.
kwa sababu ya wale wanafunzi wa Yesu 12.
And that is why when Jesus left,
Na ndio sababu wakati Yesu alipoondoka,
those disciples,
wale wanafunzi wa Yesu
they became wayward.
wao
They became notorious.
wakaonekana wakiwa wanaenda kila mahali, na wakasema
They said, we are turning the world upside down.
tunabadilisha dunia nzima kwa juu chini,
You must be born again.
lazima mzaliwe mara ya pili.
This Jesus that you have refused, he is the same one who is going to save you.
Huyu Yesu ambaye mmemkataa ni yeye pekee ambaye atakayewaokoa.
You can never tell us about anything else.
Hakuna kitu kingine ambacho mtatuambia.
God is looking for somebody like that.
Mungu anangojea mtu kama huyo hapa Werugha.
In Werugha. You know, it doesn't matter whether you are a child or you are an old man.
Haijalishi kama wewe ni mtoto ama wewe ni mtu mzee.
In godliness, age is not a factor.
Katika uungu miaka haihesabiwi.
If you find a young man like this one,
Kama utakuta kijana mdogo kama huyu na ukimkuta akiwa ndani na Mungu ndani yake,
is full of God, the whole world will come here.
dunia nzima itakuja hapa.
Why?
Kwa nini?
Because when he comes and he prays for you, you get healed.
Kwa sababu akija akikuombea wewe unapona.
Because people of the world are only there for their own problems.
Kwa sababu watu wa dunia hii wako hapo tu kwa sababu ya shida zao.
Oh, I want my child to be employed.
Nataka mtoto wangu akaweze kuajiriwa.
Oh, I want to get this loan.
Nataka kupata hata loni hii.
Oh, I want to go to America.
Nataka kwenda Marekani.
I want a passport.
Nataka hata kupewa cheti.
I want a visa.
Nataka hata ile visa.
Anything that you want, you go to the man who is identified with God.
Chochote unachohitaji unaenda kwa mtu yule ambaye amejiunganisha na Mungu.
That person has power to give you what you want.
Huyo mtu ako na nguvu kukupatia kile ambacho unahitaji.
That is why God is counting on us.
Ndio sababu Mungu anatuangalia.
I have come to say, you are the person God has chosen to use.
Nimekuja kusema wewe ndiye Mungu amechagua kutumia.
Nobody else is going to be given that chance.
Hakuna mtu mwingine anapewa nafasi hiyo.
It is you.
Nasema ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
Touch your neighbor, tell your neighbor, it is you.
Gusa jirani yako, mwambie ni wewe.
God is not looking for another person.
Mungu haangalii mtu mwingine, ni wewe.
It is you he's looking for.
Ni wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Give an hand clap to Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Confidence.
Ujasiri.
When David saw
Wakati Daudi
the giant Philistine,
alipoona lile jitu la Wafilisti,
and because David believed in God,
na kwa sababu Daudi alimwamini Mungu, haleluya,
hallelujah, he knew the God he believed in.
alijua yule Mungu ambaye amemwamini,
He knew this God cannot be defeated.
alijua kwamba huyu Mungu hawezi shindwa.
So he told the Philistine, you come to me like this, but I come to you in the name of the Lord, about whom you have defied his armies.
Hivyo akamwambia yule Mfilisti, wewe unakuja kwangu, ukija kwa njia hii, lakini naja kwako kwa jina la Bwana majeshi, ambaye yeye umedhihaki hata jeshi lake.
Today, I will kill you.
Leo nitakuua.
That is a small boy like this,
Huyo ni kijana mdogo ambaye anatoshana hivi, na kuna huyu jitu ambaye anatoshana namna hii.
and a big giant like this. Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I like the way the Bible says.
Na furahia vile Biblia inavyosema.
You know what the Bible says?
Unajua Biblia inasema nini?
If you read there properly, you see when the Goliath started advancing,
Ukisoma pale vizuri, wakati ambapo Goliathi alipoanza kumsongelea Daudi,
when he started jumping and coming forward,
wakati alipoanza kuja na kusongelea Daudi,
David, because of the confidence,
Daudi kwa sababu ya ujasiri
he ran towards the giant.
akakimbia, akakimbilia yule Goliathi.
Wewe huogopi? Unakimbilia giant. Hivi kijana alisema tutaonana. Amen.
Amina.
And Goliath was Baffled, was surprised.
Na unajua Goliathi alikuwa yeye anashangaa.
This, is it this thing?
Yaani mnaniletea kakitu kadogo haka.
Amen.
Amina.
This one to do what to me?
Sasa haka kakitu kanaweza nifanyia nini?
But I want to tell you, confidence was in place.
Lakini nataka nikwambie, ujasiri ulikuwa ndani ya Daudi na Mungu alikuwa ndani yake.
God was inside. God was involved.
Mungu alihusishwa pale.
The moment you involve God, whatever mountain you are fighting
Wakati unapomhusisha Mungu, hata kama kuna mlima wa aina gani unao, lazima utashukishwa.
must come down. Hallelujah.
Haleluya.
Whenever you are faced by any challenge,
Wakati wote unapokutana na changamoto yoyote,
you only need to hook yourself.
wewe unahitajika kuunganishwa.
You hook yourself unto God.
Ujiunganishe na Mungu na useme,
And you say, if you want to touch me, you better touch God.
kama unataka kunigusa, lazima uguse Mungu kwanza.
I tell you,
Nakwambia
you will win that battle.
lazima utashinda hivyo vita.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
There is no way any child of God, any true child of God,
Hakuna vile mwana wa Mungu yeyote, yule mwana wa Mungu wa kweli
can ever be defeated.
ambaye anaweza kushindwa kwa vita vyovyote.
You are being defeated because you don't have confidence.
Wewe unashindwa kwa sababu hauna ujasiri.
The one you have believed in, you don't know him.
Yule ambaye umemwamini haumjui bado, hauna uhakika yeye ni nani.
You are not sure of who he is. That is why you are 50-50.
Ndio sababu uko 50-50, haujui utafanya nini.
You don't know what to do. Oh, this one can smash me. This one can smash me.
Huyo anaweza akanimaliza.
Amen.
Amina.
And the fear comes in.
Na watu unaanza kutetemeka.
And when fear comes in,
Na wakati uoga unapoingia ndani yako, na wewe umeisha.
you are done. Because faith does not operate where fear is.
Kwa sababu imani haiwezi kufanya kazi mahali ambapo kuna uoga.
Amen.
Amina.
That is why David in Psalm 23,
Ndio maana Daudi katika Zaburi ya 23 akasema,
he says, because David had walked with God.
kwa sababu Daudi alitembea na Mungu.
Amen.
Amina.
He said,
Akasema,
you want to hear, you want to know something about this God?
unataka kujua kitu kuhusu huyu Mungu?
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu,
I shall not lack anything.
sitapungukiwa na kitu.
He knew.
Alijua, alikuwa na uhakika, yeye alikuwa na ujasiri ya kwamba Mungu
He was sure. He was confident that God shepherds him every time, everywhere.
anamchunga kila wakati, mahali popote.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
That's why the Bible says,
Ndio sababu Biblia inasema
so that you can be more strong.
ili uwe na nguvu zaidi.
Amen.
Amina.
God will cause your enemies to be in place
Mungu atasababisha maadui zako wawe mahali
so that God can glorify you.
ili Mungu akaweze kukuinua.
He will wait.
Mungu atangojea.
It is when Goliath came
Ni wakati ambapo Goliathi alipokuja
in the life of David that God glorified himself.
katika maisha ya Daudi, na hapo ndio Mungu akajitwalia utukufu.
And that's what the Bible says.
Na ndio sababu Biblia inasema nitahakikisha.
I will set a table. Nitaandaa meza.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
When your enemy is already in place.
Nitaandaa meza wakati maadui zako wako hapo.
Amen.
Amina.
Sasa unajua Mungu hapa anataka ufanye nini? Anataka kuangalia kama wewe ni mwoga.
Amen.
Hawezi kuanza kuandaa meza. Lazima kwanza adui yawe yako hapo.
Amina.
Ndio Mungu akamwambia, unaona huyo adui? Unajua vile anaanza kukufanya? Uoga uingie. Umepoteza battle. Amen.
Amina.
So God has to give you a challenge.
Hivyo Mungu lazima akupatie changamoto.
So the challenge that you are having today,
Hivyo ile changamoto ambayo unapitia leo,
the challenge that you are having today,
ile changamoto ambayo uko nayo leo, wakati huu sasa tukiwa hapa,
this time around, that thing which has refused to hear prayer,
lile jambo ambalo limekataa kusikia maombi,
that thing which has refused to hear your efforts,
Jambo ambalo limekataa kusikia juhudi zako ama kuona juhudi zako.
Amen.
Amina.
God needs you to grow your confidence.
Mungu anataka ukue katika ujasiri.
So that instead of facing the giant right away,
Ili badala ya kuweza kukumbana na yule ama lile jitu sasa.
Unajua, sijui kama hii msemo iko hapa Werugha. Kondoo akitaka kuangusha kitu anafanyanga nini? Anafanyanga hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Anarudi nyuma. Ndio sasa ashike vizuri, ashike kasi. Amen. So God is saying, that is what you need to do.
Hivyo Mungu anasema hicho ndicho kitu unahitajika kufanya.
Hiyo kitu umeiona pale, umejaribu kupigana naye ikawa ni kama inaleta tatizo. Rudi nyuma upate ujasiri
Amen.
katika Mungu.
Amen.
Sema wewe uwezani na Mungu wangu.
Hallelujah.
Inakukujia sasa.
Amen.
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 And then you will see yourself fighting the giant.
Utajipata ukipigana na kile jitu na utapata lile jitu likiwa chini.
The giant finished it down. So I've come to tell you, if you are a young man here or you are somebody doing whatever you are doing,
Hivyo nimekuja kukwambia hapa, wewe ukiwa mtu yote, chochote unachokifanya, kama ni biashara,
if it is business, you say, God, the devil is not going to remove me from this business.
unasema kwamba shetani hatatoa katika biashara hii.
Wacheni niwaambie nyinyi, sijui hekima iko wapi. Wewe hata kama unauza sukuma pale Werugha na watu wengine 10 wanauza sukuma, hao watu hawauzi sukuma. Unaniambia nanda gani? Wewe unaweza kwenda kuuza sukuma na mtu mwingine anauza sukuma? Nani anauza sukuma? Si ni wewe? Hiyo ndio kiungo. Wewe hutaki kuona mtu mwingine anauza sukuma. Wewe ndio unauza sukuma hapa Werugha. Na ukienda sokoni, hii biashara yangu ya sukuma, sijui mimi siwezi kutosheleza hao watu. Sijui hii stock ni kidogo. I tell you, unaanza kuongea namna hii asubuhi. Hivi saa 8 sukuma imeenda yote. Ni vile wewe hujui. You have to talk like that.
Lazima uzungumze namna hiyo.
Because Biblia inasema sisi ni wale watu wanaongea zile vitu haziko kama zipo.
Amen.
Wewe hiyo ndio ukoo yako. Wakati uliokoka ulifanywa wa ukoo hiyo.
Amen.
Hiyo ndio Abraham alipata mtoto akiwa miaka 99. Na Sara alikuwa mzee.
Nyanya kabisa.
Nyanya. Abraham akaambia Mungu, na wewe Mungu, mchezo hujawahi fika hapo umefika. Wewe Mungu, hujawahi fika mchezo wako hapo. Yaani unaniambia mimi nilikuwa mzee hivi na wewe bibi yangu akawa mzee, ati tutapata watoto. Saa hiyo Mungu unajua anamwambia nini? Enda kwa changarawe, kwa mtoni. Anaenda anamwambia, unaona hiyo changarawe? Hesabu hiyo changarawe uniambie. Anamwambia siwezi kuhesabu, wewe unajua hii changarawe haiwezekani. Anamwambia basi ukoo wako utakuwa kama hiyo changarawe. Sasa hiyo ana mtoto hata mmoja. Sara akakaa akaona huyu mzee wangu kichwa yake si mzuri. Wewe Abraham, unaona huyu msichana wetu wa kazi. Mungu alisema labda hapa kwa sababu huyu anaweza kuzaa watoto. Lakini mimi ni mzee. Wakati msichana wa kazi alizaa, Mungu akasema, si huyo. Ukoo wako lazima utoke kwa Sara.
Amen.
Amen.
Amina.
So God was telling Abraham, have confidence in me.
Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu ya kwamba kuwa na ujasiri ndani yako.
So if God has blessed you,
Hivyo kama Mungu amekubariki,
if God has lifted you,
kama Mungu amekuinua,
nobody else can stand against that.
hakuna mtu anaweza akasimama kinyume na hiyo.
Even the devil cannot.
Hata shetani hataweza.
Amen. Amen. Praise the Lord.
Amina. Jina la Bwana litukuzwe.
I am a witness of one friend of mine known as Davis Muteti.
Mimi ni shahidi wa rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa hilo jina, amesema
Davis Muteti was not born again.
hakuwa ameokoka.
He wasn't born again at all.
Hakuwa ameokoka.
I used to meet David Muteti seated, lying on his bed.
Huyu Daudi nilikuwa namkuta amelala kwa kitanda chake.
And in that bed, in that room, there were only two stools.
Na katika rumu hiyo ambapo alikuwa amelala kulikuwa na stulu mbili.
And you could only sit in one seat, one stool, and another, only two people.
Na angeketi hapo katika stulu moja watu wawili.
But when I find that Muteti there,
Na wakati nilipompata huyo rafiki yangu pale
and then I asked him, what are you thinking about?
na nikamuuliza unafikiria kuhusu nini?
He would tell me,
Angeniambia
I am thinking of a big mansion.
nafikiria kuhusu
Big mansion. I will have a big mansion with the downstairs and upstairs.
nyumba kubwa nzuri, nyumba kubwa ambayo itakuwa nitashuka chini na tena nitapanda huko juu,
And I will have a P25 4.
na pia nitakuwa na gari hilo linaitwa Pigeon,
And I will have one dog called Simba.
na nitakuwa na mbwa mmoja ambaye anaitwa Simba.
Na hapo kwa mlango nitaandika umbwa mkali. Na huyo jamaa ako kwa karumu hivi. Hivi. But let me tell you.
Lakini
Let me tell you something.
wacha nikwambie kitu.
Muteti got employed by Central Bank.
Huyu bwana akaajiriwa na Banki Kuu ya Kenya.
That's when miracles started happening.
Na hapo ndio miujiza ikaanza kufanyika.
Wewe Ruto anaweza kuja kwako usubuhi tu. Akwambie mimi nimekuja hapa mama. Tukule ile chakula unakula hapa. Sasa hebu nikuulize, wewe Ruto akitoka hapo, sitakaachia kitu. Mambo ingine itasaulika kabisa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Muteti got a very big house.
Huyu mteja aka
Akapata nyumba, hapo ameokoka, lakini alikuwa anaongea hiyo. Alikuwa anaongea. Wewe ni muungwana, utakaji kuongea. Because ukiongea utachekwa na wenzako. Wewe unatuambia nini? Umelalukiwa suti itatoka wapi? No, you talk like that.
Unaongea hivi.
To be born again is to be spiritual big mouth.
Kuzaliwa mara ya pili ni kuwa na kinywa kikubwa kiroho.
Ni kuwa wazimu. Wewe niangalie leo tu. Unaniona kiatu moja? Niangalie 2 months to come, nitakuwa na viatu 6 mimi.
Amen.
Wewe usinione hivyo.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Let me tell you, that is what we have been called to say.
Hivyo ndivyo tumeitwa kusema.
Lakini wewe unakuwa muungwana sana. Proverbs chapter 18 verse 20.
Katika Mithali 18:20.
18:20 inasema tumbo ya mtu, mama, maisha ya mtu
Tumbo la mtu limejazwa na maneno.
itajazwa matunda ya kinywa chake. Hebu tusomee na Kiswahili hapo. Tumbo la mtu 18:20 Proverbs.
Proverbs, Methali. Methali 18 mstari wa 20 inasema,
Na usome pia 21.
Amen.
Ndio tumalize.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi,
Amina.
Amen. Umesikia? Wewe ukijifanya muungwana hakuna kitu utajipokea hapa. You must talk. Please you can sit down.
na wao waupendao watakula matunda yake.
Praise the Lord. Wale wanapenda kusema hivyo na kufanya hivyo watakula matunda.
Amina.
Muteti alikuwa anasema ninafikiria nyumba yangu kubwa itakuwa na upstairs. Muteti alipata upstairs. Akapata ngari 504 KVM 786.
Amina.
Eh?
Akapata simba, simba akampatia simba bangi. Kwa sababu hapo ameokoka. Simba ikiwa ukiingia pale nitaka kukula wewe. Simba. Kwa sababu aliipatia bangi. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu hajaokoka. Lakini ametumia mdomo akapata kitu. Wewe umeokoka, unakaa hapa, unajifanya wewe ati wewe ni muungwana sana. Eh? Wewe niangalie vizuri. You must talk, you must speak.
Amina. Lazima unene, lazima uzungumze.
Because if you don't speak,
Kwa sababu kama hautanena,
faith does not operate
imani haifanyi kazi.
until you speak it.
Lazima unene.
When you speak is when you plant faith.
Wakati unapozungumza, hapo ndio unapanda imani.
When you watering faith is continuing to speak the same.
Wakati ambapo kule kumwagilia maji imani ni wakati ambapo utakapoendelea kuzungumza maneno yako. Amina.
Nilikwambia mimi nitakuwa kiongozi hapa. Hakuja kwambia wewe si kura zimeenda, wewe umeanguka. Si hata wewe ndio ulikuwa nyuma hapa. Namwangalia hivi namwambia hata nimeanguka. Mimi nilikwambia mimi nitakuwa kiongozi hapa. Nakwambia wakati wa nomination unasikia nimeita jina yangu hapa. Wale walichaguliwa kwa mchujo na watu walienda. Lakini kunakuwa nomination unasikia jina yangu kwa sababu nimeendelea kuongea hivyo. Amen.
Amina.
Lazima uwe na ujasiri.
Amen.
Na ujasiri hauwezi kukataa, hautokangi mahali huko. Kile kitu ameuma amekaa hapo.
Amina.
Haumuki. Ni kitu gani inafanyanga hivyo? Ikikuuma ni siafu. Siafu ikikuuma ukitaka kuitoa hapo inakatikia kichwa hapa. Siafu. Hiyo ndio inajua imani. Wewe unashindwa imani na siafu. Juzi nakwambia zilikuja kwangu nyumbani usiku. Nimelala kwa kitanda. Nikafungua, nikaenda kwa choo. Kwenda kwa choo nikasikia nimeuma mguu. Ha! Wacha niende niache. Nikakuta zimejaa kwa nyumba yote. Hapo kwa kitanda tu ndio sikuwa. Nikaambia Mungu asante. Asante. Yaani nilikuwa nasifagia hivi kirondo hivi ya siafu. Hai. Kuna kitu. Askofu. Nilisema hallelujah. Nilisimama nikasema hallelujah. Bwana umeshinda. Nikasema siafu. Nikakumbuka dawa nyingine ya kunguni nilikuwa nimeweka hapa. Nikachukua. Zilikufa. Zilikufa zote. Nikaanza kuzifagia hivi. Kutoka saa 10 mpaka saa 1 asubuhi. Nikaacha taa. Bwana Yesu asifiwe. Siafu ni hatari. Wewe imagine ikiingia na wewe umelala. Alafu hata kuingia kwa mapua. Alafu ingine imeingia kwa masikio. Alafu sababu saa ingine umeng'eja ukilala mdomo iko wazi. Zimejaa kwa mdomo. Si utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Siafu ukiitoa hivi inaacha kitu. Ndiye kwambie mimi siumuki. Kwa hivyo wewe kuwa siafu.
Amen.
Mambo ya imani inahitaji ujinga ya kiasi. Because unaendelea kuongea, you continue speaking. Speaking and speaking.
Utaendelea kuzungumza na kuzungumza
Until you get results.
mpaka upate majibu.
That is why the Bible is saying, don't cast away your confidence.
Ndio sababu Biblia inasema kwamba usitupilie mbali ujasiri wako,
Because as you continue speaking, as you continue standing there and claiming your promise,
kwa sababu unapoendelea kuzungumza, wakati unapoendelea kusimama pale na kutafuta ile ahadi, Mungu atakupatia kile unachohitaji.
God is going to give you your desire. The Bible says, as I finish, the expectations of the righteous
Biblia inasema wakati ninapomalizia, Matarajio ya wale wenye haki
shall not be cut off.
haitaweza kufikishwa kikomo.
Huyo Mungu ni mzuri sana.
Amen.
Yaani kama mimi natarajia kuwa na gari. Yaani Mungu amesikia tu, lakini ni wakati tu kidogo. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni kama vile ukipata muujiza wa mtoto. Wewe uko hapa, wewe opio. Msiombee msichana hajaolewa mtoto. Wala kijana hajaoa. Hiyo ni makosa.
Kabisa.
Because ndugu ya mtoto ni nani? Hajaolewa. Wewe unaweka sahihi dhambi. Si ndio basi? Yeah. Ndio mimi niko very makini. Dada akija aniambia, unajua si lazima ujue kila mtu. Anakuja ananiambia, "Pastor, niombee mtoto." Swali la kwanza ni wewe umeolewa? Tunaanza hapo. Because sasa utapata mtoto aje nje. Hiyo haikubaliki hapo.
Kabisa.
Praise the Lord.
Amen.
So please and please again,
Tafadhali na tafadhali tena,
don't cast away your confidence.
usitupilie mbali ujasiri wako.
Let your confidence be in place.
Wacha ujasiri wako uwe pale.
Let whatever you have claimed
Chochote ambacho umekuwa ukiitisha kutoka kwa Mungu
from God remain your confession.
ibaki kuwa tamko lako kila, hata kama itachukua mwaka mzima.
Even if it is 1 year plus. And you meet me, I say I talk to you on Tuesday, on the February of this year.
Na tuzungumze nawe katika
Ukute nilikuzungumzia maneno fulani mwezi wa pili wa mwaka.
mwaka huu mwezi wa pili.
Na tuko mwezi wa pili mwaka mwingine. Alafu uniulize, usikie nikiongea hiyo jambo, wewe uliniambia mwezi wa pili last year. Hata saa hizi unaongea hivyo, wewe hakuna kitu umepata. Wewe unaniongelesha maneno ya uongo hapa. Usiwache. Mwambie ngoja, ngoja kidogo tu. Ngoja kidogo utaona hiyo muujiza.
Amen.
Hata kama ni miaka 2. Imani haiachi. Because Biblia inasema imani ni bayana ya evidence, is evidence. What is evidence?
Evidence ni ushahidi.
Ni ushahidi. Evidence of things not seen.
Ni ushahidi wa vitu ambavyo havionekani bado.
Wa kitu ambaye Lakini unasiongea. Kwa hivyo sisi tumeumbwa hivyo. Saa zile tumeokoka tunakuwa tumejaa maneno yenye imani.
Amen.
Na ndio tukiuma hapo hatuumuki.
Amen.
Wewe uliniambia utajenga nyumba kubwa. Hii nyumba ya hata hakuna mahali ya kukaa. Unaniambia na kuangalia hivi na kuambia wewe ngoja, ile maisha inakuja itaangusha hapa. Hapa hakuna maisha kama hiyo kwa hii village. Wewe ataenda akisema wewe uko na wazimu, lakini wewe umeongea imani.
Amen.
Amina.
Simama kwa miguu. Amen.
Amina.
Amusha mwenzako kama amelala.
Amina.
Amusha mwenzako kama umelala. Praise the Lord.
Amen.
You have prayed for so many things and nothing has happened.
Umeombea mambo mengi sana na hakuna kitu ambacho,
It is because your confidence has not been in place.
na ni kwa sababu tu ya ujasiri wako umekuwa mahali ambapo
If you are a mother and your children have gone and they don't come back home
wewe kama ni mama na watoto wako waliondoka na wakaenda hawarudi nyumbani
and they don't remember you.
na hawakumbuki.
Napenda imani ya dada mwingine anaitwa Rugendo. Rugendo alienda Amerika, mtoto wake anashikwa arudi awekwe jela. Akaenda pale akasema anataka kuchukua huyu mtoto wake akuje naye hapa ndiye asifungwe jela wapi? Amerika. Anaenda anaongea na serikali ya huko Amerika. Wanamwambia we are throwing your son into the jail. Na yeye anaangalia hivi, anaambia no, not my son.
Si mtoto wangu.
Not my son who slept here.
Si mtoto wangu ambaye alilala kwa hili tumbo.
Nakwambia huyo mtoto yuko hapa, Voi. Yuko Voi. Mama Rugendo, huyo ni wazimu.
Alisema yani anakaa kama wazimu lakini si wazimu, ni imani.
Mm.
Alisema mtoto wangu muende mfunge. Kama huyo mtoto alilala hapa, hamtamfunga. Nitaenda na yeye Kenya. Alienda na yeye, alikuja na yeye hapa.
Amina.
Sasa kama ni wewe ungesema hii serikali ya wazungu, sasa mimi nitafanya nini? Hakuna mtu ninajua hapa. Wewe uhitaji mtu, unahitaji Mungu.
Amina.
Because mtu anaweza kuwa hayuko,
Mm.
lakini Mungu yuko hapo tu. Kile ambaye hakijatendeka kwa maisha yako lazima kitendeke kwa jina kuu la Yesu. Nimekuja kukupatia kile unene, kile upate, kile wewe umekuwa ukitaka, kwa sababu ujasiri ukiwa ndani yako, kila ambaye kimekataa kuja kitakuja kwa jina la Yesu.
Amen. Mm. Amen.
Kama ni afya, kama ni nini. Unajua mimi hata sijui sisi tunasumbuliwa na nini askofu. Yaani mwanadamu anapenda starehe mingi tu.
Mm.
Hadi hakuna chakula, hazina mafuta. Sasa hata bila mafuta si unaishi.
Kabisa.
Hapa hakuna gari, hata sasa unaona majirani wanaenda gari. Hii hapa sisi masikini hoyoyo.
Mm.
Kwani lazima ukuwe na gari? Si Mungu alituumbia miguu ya kwenda.
Mm. Mm.
Kwa nini unajihurumia?
Mm.
Tena hii gari siko na mambo mengi, tungekuwa na Amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe usistuliwe na maneno ati imetendeka huko kwingine haijatendeka kwako.
Amen.
Ambia Mungu inatendeka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.